Kwa nini tunasema Mheshimiwa Rais chini ya usimamizi wako Mheshimiwa mgeni rasmi umeweza kujenga mfumo rafiki wa kodi Zanzibar? Ni kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, mfumo wa kodi wa Zanzibar umejenga usawa kwa walipa kodi wote. Unapozungumza usawa, unamaanisha ni uwezo, unalipa kodi kulingana na uwezo wako. Kuna watu wanasema Zanzibar kodi ni kubwa sana. Zingekuwa kubwa, huu mfumo usingekuwa rafiki. Sio kubwa kiasi hicho. Kwanza, mfumo wa kodi wa Zanzibar umesamehe wale wote wenye mauzo kwa mwaka chini ya milioni 5, wamesamehewa, hawalipi kodi. Jamani, huo sio mfumo rafiki? Kwamba yoyote ambaye mauzo yake kwa siku hayazidi 14,000 halipi kodi Zanzibar. Kule bara ni milioni 4. Wale wote ambao mauzo yao ni chini ya milioni 4 ndio wamesamehewa. Au uchumi ni mkubwa, lakini hapa tumeongeza ni milioni ngapi? Milioni 5. Ina maana tumeenda juu zaidi. Ndio maana tunasema Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri wa Fedha wamejenga mfumo ambao ni rafiki kwa sababu unasamehe. Lakini sababu nyingine, mwaka jana tu, mwaka huu tumeongeza wale wanaostahili kuingia kwenye VAT. Ilikuwa ni shilingi milioni 50 kwa mwaka. Kwa hiyo walikuwa wanaingia wengi sana, hata wale ambao mauzo yao ni madogo. Kwa kupandisha na kuwa shilingi milioni 100, maana yake tunawajali hawa wadogo wasiende VAT, wabaki chini, wakue baadaye wawe wakubwa zaidi. Kwa hiyo huu ni mfumo rafiki. Sababu nyingine, kuna wengine huwa wanasema hata mama ntilie wanadaiwa watumie mashine za kielektroniki. Sio kweli. Mfumo wa kodi wa Zanzibar unamtaka yule tu ambaye mauzo yake kwa mwaka yanazidi milioni 10 ndio awe na mashine za kutolea risiti. Kwa hiyo yule ambaye ana mauzo ya 28,000 kwa siku chini ya hapo hastahili kuwa na mashine ya kutolea risiti. Na hii ni kuwapa fursa ili wakue zaidi. Lakini hata wale ambao wana mauzo zaidi ya 28,000, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewaruhusu wanunue mashine kwa mkopo kama hawana uwezo. Hakuna East Africa sehemu nyingine unaweza kununua mashine ya kutolea risiti kwa mkopo. Ni Zanzibar. Na kama mlikuwa hamjui, nafikiri moja ya kazi ambayo utaifanya ni kuwahamasisha. Badala ya kutoa 450,000, unatoa laki na nusu, unatoa laki na nusu kila mwezi mpaka unamaliza unapata mashine yako. Ndio maana tunasema umejengwa mfumo bora kabisa. Lakini kuna walipa kodi wadogo walikuwa wanalipa TRA presumptive tax na ZRA wanalipa stamp duty. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, naye atalizungumzia vizuri, ameliondoa mwaka jana. Sasa hivi wanalipa kodi sehemu moja, hakuna double taxation. Ni mapinduzi makubwa na unafuu mkubwa kwa wafanyabiashara wadogo. Lakini Mheshimiwa Waziri ametusimamia hapa. Mimi wakati naingia nilikuwa napata malalamiko mengi ya watu kudai wamepewa makadirio makubwa ya assessment, lakini yale malalamiko yamepungua sana. Sasa sipati, nayopata ni machache sana. Maanake weledi, uadilifu wa watumishi wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar umeongezeka sana, na ule uonezi kama mtu anaonewa hajaelimishwa umepungua sana, na tunawasikiliza sana wafanyabiashara. Lakini ZRA tunatoa elimu ya kutosha sana kwa walipa kodi. Tunatumia warsha kuwaelimisha nani anapaswa kulipa kodi, analipa kiasi gani na kwa wakati gani.
Tunayo mpaka online TV ambayo inatoa hiyo. Tunazo social media, tunafanya makongamano. Yote haya ni kuonyesha kwamba tunataka kuwe na uhakika katika mfumo wa kulipa kodi wa Zanzibar, na hii tumefanikiwa sana. Lakini lingine ni flexibility ya mfumo wetu. Kwa hiyo nyinyi ni mashahidi. Kuna wakati hapa kodi za sukari, mchele, unga zinashushwa. Ni kwa sababu tuna mfumo ambao Mheshimiwa Waziri ana uwezo wa kutoa decree akapunguza baadhi ya rate kulingana na mabadiliko ya uchumi wa dunia. Kuna wakati tumepunguza mpaka petroleum levy ili mafuta yashuke bei na watu maisha yao yawe ni affordable. Ni mifumo michache ya kodi iko hivyo, ni huu tu wa kwetu ambao uko hivyo. Kwa nini tunaanzisha ofisi? Ni kuthibitisha kwamba tuna mfumo bora wa kusimamia kodi Zanzibar, ili watu waje karibu na tunapata huduma zote kama ambazo umeziona pale, zipo kwenye ofisi zetu zote. Tunataka kuwahakikishia walipa kodi kwamba priority namba moja sisi sio kukusanya kodi, ni kufacilitate biashara zenu, kurahisisha biashara zenu. Kodi mtalipa tu, mkitaka msitake mtalipa tu, si ndio hivyo jamani? Kodi si ni lazima ulipe, lakini cha kwanza ni lazima turahisishe biashara zenu ili mfanye biashara. Mkifanya vizuri zaidi, baadaye mtalipa kodi vizuri zaidi. Na nataka niwahakikishie kwamba ZRA na watumishi wake tupo kuwatumikia nyie na tutawatumikia kwa ufanisi zaidi. Lakini tumejenga mifumo ya kodi, mifumo ya kusimamia kodi. Tuna mfumo mpya wa ZIDRAS. Hii ni kurahisisha biashara na ni wa kisasa, kila kitu kinafanyika online. Unajisajili online, unaleta return online, unalipa through online kwa kutumia benki au kwa kutumia mobile phone operations. Hii ni tofauti na Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani, tulikuwa hatufanyi hivi. Haya ni mabadiliko, haya ni mapinduzi makubwa ambayo yamefanyika katika kuboresha mfumo wa kodi.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.